Yang'aria, matata atangeuza yawe kwetu ya baraka. Yaliyo madogo haya Bwana tukimfanyia, yatosha tutafaidi uvuta kwake zaidi. Ewe Bwana, siku zote tusaidie kwa yote, mwendo wetu wote vivyo uwe kama tuombavyo. Fumbua macho, Baba amenihifadhi, ni wake mtoto. Bwana niwe leo kutwa ulinzini mwako, nisamehe dhambi niwe mikononi mwako. Roho wako anikae moyoni daima, anitakase nione uso wako mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya asubuhi. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake, na hivyo nachukua fursa hii ili kwamba niweze kualika kwa ajili ya fundisho la asubuhi, kwa ajili ya kuendelea kuelewa maandiko matakatifu zaidi, kwa ajili ya kuandalika ni kwa ajili ya ufalme wa mbinguni na kwa ajili ya uzima milele. Naomba nianze kwa kusema ya kwamba ukisoma Mathayo 22:29, Yesu kuna maneno ambayo alisema, akasema hivi ya kwamba mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Ina maana ya kwamba watu wanaweza kupotea kwa sababu hawajui maandiko wala uweza wa Mungu. Maneno hayo Yesu alikuwa anazungumza na mtu ambaye alikuwa anaitwa na watu ambao wanaitwa Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, yani wakuu wa dini ndio alikuwa anazungumza na wao. Kumbe inawezekana ya kwamba hata wakuu wa dini ambao wanajidai ni kanisa la Mungu kupotea. Kwa sababu gani? Hawajui maandiko wala uweza wa Mungu. Akaongeza Yesu katika kitabu cha Yohana 5:39. Yohana 5:39. Ndio tuombe, ndio tuingie katika fundisho la asubuhi ya leo. Maandiko anasema hivi.
Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Ndiyo, ndiyo. Kwa hivyo maandiko yote yanamshuhudia Yesu, na inawezekana ya kwamba watu wawe wanadai kuchunguza maandiko na waelewi kwamba maandiko hayo yanamshuhudia nani? Yesu. Kwa hivyo wapendwa, tunahitaji kuchunguza maandiko, lakini tuchunguze maandiko tukikubali kuyaelewa. Basi ningependa tuombe ili kwamba tuweze kuingia katika fundisho la asubuhi ya leo. Naomba mtu mmoja ajitolee atuongoze kwa ombi.
Tunaomba. Mtumishi atakapoenda kutuongoza, umshike kinywa chake, yaani atakayoyanena yasiwe yake bali yawe yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Asante. Nashukuru. Jambo la kwanza nataka nianzie na mahali ambapo Yesu alisema ni uzima wa milele.
Yaani tukitaka kupata uzima wa milele kuna kitu ambacho Kristo Yesu alisema. Yohana 17:3. Nataka nianzie na mambo tu rahisi rahisi ambayo tunaweza kuyaelewa. Yesu alisema hivi, Yohana 17 na mstari wa 3. Na hayo maneno Yesu ni kuomba, alikuwa anaomba. In fact alikuwa anaomba kwa Baba yake ya mbinguni, maombi ya mwisho kabla hajatoka ulimwengu kuombea wanafunzi wake. Na hii ndio maombi ambayo inaonekana Yesu akiombea wanafunzi wake, na kuombea hao tu. In fact Biblia inasema anaombea na wale ambao watakuja kumwamini Yesu kupitia neno. Hebu soma Yohana 17:20.
20 inasema hivi:
Naam.
Wala si hao tu ninaoombea,
Kumbe Yesu alikuwa anaomba. Anasema wala si hao tu ninaowaombea.
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Kwa hivyo wote watakaomwamini Yesu kupitia neno la mitume, wote watakaoamini, basi Yesu alikuwa anawaombea. Kwa hivyo Yesu aliombea wanafunzi wake wote katika vizazi vyote, hata kizazi hiki. Na in fact akizungumzia wanafunzi wake hakuzungumza kana kwamba ni watu wengi ambao anataka. Luka 12 ukiangalia mstari wake wa 30 ndio turudi hapo Yohana. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaombea wanafunzi wake, na hao wanafunzi wake kuna jambo moja aliwaambia la kuwatia moyo. Luka 12 mstari wake, hebu nisomee 30.
Kwa maana haya yote ndiyo watafutayo mataifa ya dunia.
Yesu hapa alikuwa anazungumzia mambo ambayo mataifa wanatafuta. Sijui walikuwa wanatafuta nini hapo juu. Soma hapo juu.
Nyinyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi.
Ndio. Ndio.
Kwa maana haya yote ndiyo wafuatayo mataifa ya dunia, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo.
Ndio. Asante. Kwa hivyo Yesu kwanza alitahadharisha wanafunzi wake na kujishughulisha sana na mambo ya dunia kuliko hata mambo ya Mungu. Maana hiyo ina maana ya kwamba Yesu alitaka waelewe ya kwamba hata Baba wa mbinguni anajua kwamba hiyo mahitaji yote tunahitaji. Lakini watu wa dunia wanatafuta hayo. Watu wa dunia ndio wanajishughulisha sana na kutafuta nitakula nini, nitakunywa nini. Ndio sisemi tu wazembe tusifanye kazi. In fact Biblia inasema ya kwamba we are to be diligent in business. We are to be diligent in business. Lakini tusikuwa absorbed into worldly business. Tusiwe ati kana kwamba tumekamatwa kiasi ya kwamba hata hatuna haja na nani? Na Mungu. Leo kuna watu wengi ambao wamekamatwa kiasi ya kwamba hata hawana haja, hata wana muda na Mungu wao, hawana. Kuna mara mingi nimeangalia hata kama kwao inakaa kana kwamba ni unafiki wa kujionyesha Waislamu, lakini Waislamu unaweza pata ya kwamba hata akiendesha gari hivi na kuna masaa inafika anaweka gari kando, anachukua mkeka anaweka kando, anaomba, anasali. Kwa nini? Ya inaweza kuwa inaonekana kwamba ni unafiki ya kujionyesha kwa nje, lakini kuna kitu wanatufundisha ya kwamba tunafaa kuwa na muda na Mungu. Tunaona Danieli kuna masaa mara tatu kwa siku alikuwa anapiga magoti, ana spare some time, anapiga magoti, anafanya nini? Anaomba. Kwa hivyo tunafaa tujishughulishe sana na mambo ya Mungu tu. Mambo ya Mungu si mambo yetu tu na mambo ya dunia peke yake. Lakini hoja yangu iko hapo, soma mstari wa 32.
Msiogope enyi kundi ndogo,
Sasa Yesu akizungumza na wanafunzi wake, sasa hapa azungumzi na Mafarisayo na Masadukayo, anazungumza na wanafunzi wake. Anawaambiaje?
msiogope enyi kundi ndogo,
Msiogope. Alijua ya kwamba kuna vitu zitatokea za kuogopesha. Alijua kwamba kuna mambo yatafanyika ya kuwaogopesha. Akawaambia msiogope enyi kundi ndogo.
ndogo,
Maana yake ni kundi ndogo, si watu wengi. Leo watu wanashtuliwa na kuona umati wa watu, lakini Biblia inasema msiogope enyi kundi ndogo. Yesu alijua ya kwamba watu wake watakuwa kundi ndogo. Kwa nini?
kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme.
Ati Baba yenu wa mbinguni ameona vema kuwapa ule ufalme. Kwa hivyo Yesu alijua kwamba wale ambao watakuwa tayari kupokea ufalme wa Baba si wengi, ni kundi ndogo, a little flock. Na nakumbuka ya kwamba katika kitabu cha Early Writings imeandikwa a word to the little flock title, na title inaitwa hivi katika hicho kitabu ikizungumzia kundi ndogo ni kina nani, lakini sitaki kuenda hapo. Lakini sasa nirudi kwa kile ambacho nilikuwa nataka tuelewe.
Si hata remnant. Remnant inamaanisha mabaki kidogo.
Mabaki Kidogo. Na hivyo tutakuja kuangalia hata hiyo mambo ya remnant ni kina nani hao, hasa kipindi ambacho tunaishi. Lakini leo nataka nianze na fundisho ambalo nimesema ni fundisho ambalo la muhimu kupata uzima wa milele. Yohana 17. Sasa rudi moja na usome 3. Usome mpaka 3.
Maneno hayo aliyasema Yesu,
Maneno haya aliyasema Yesu,
akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema,
akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema.
Baba
Kwa hivyo Yesu alipokuwa duniani akiomba na akiombea wanafunzi wake, alikuwa anaongea na nani?
na Baba
Na Baba. Kwa hivyo akiwa duniani, mbinguni kulikuwa na nani? Na Baba.
na Baba,
Ili usije ukasema ya kwamba Yesu ndiye bado huyo Baba. Kwa hivyo kulikuwa na Baba mbinguni, Yesu akiwa duniani. Kwa hivyo Yesu akiomba alikuwa anaongea na Baba mbinguni. Mstari wa pili.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba.
Ndiyo. Endelea kwanza na hiyo andiko, mstari wa kwanza, alafu endelea na mtiririko tu.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndiyo. Akasemaje? Ndiyo. Saa imekwisha kufika. Kumbe huyu ambaye anaongea anajiita mwana, anasema mtukuze mwanao, anamwambia Baba mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Akutukuze.
Wewe ni huyu ambaye anaongea na yeye. Endelea.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
mwili
Ina maana ya kwamba Baba alimpatia mwana mamlaka juu ya wote wenye mwili. Ndio huyo mwana Mathayo 28:18 anasema hivi, amekuja kwa wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka yote wapi?
mbinguni na duniani,
Mbinguni na duniani. Kumbe Yesu kapewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, including me and you. Endelea msomaji, mstari wa 3.
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ili kwamba wote Baba uliompa mwana awape uzima milele. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kusudi la Yesu ni kupea wale ambao Yesu amepewa wawe chini yake, awape nini? Uzima wa milele. Na uzima huo ni gani?
Na uzima wa milele ndiyo huu,
Akasema na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
wakujue ewe Mungu wa pekee wa kweli, na nani tena?
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo aliyemtuma. Au ni wawili ama ni mmoja?
Wawili.
Ni wawili. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye Yesu alikuwa na address, na huyo Mungu ni nani?
Baba.
Ni Baba. Kwa hivyo Yesu alikuwa na address Baba mbinguni, akasema na uzima milele ndio huu, wakujue ewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Na ni kweli Yesu alitumwa na Baba, si ni kweli? In fact Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma ama akamtoa mwanawe wa pekee.
Ulimwengu akamtoa
Kwa hivyo Yesu, Mungu tayari alikuwa na mwana akamtoa. Kwa hivyo kama angekuwa na mwana angefanya nini? Angemtoa. Kwa hivyo alikuwa tayari na mwana akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele.
uzima.
Awe na uzima wa milele. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna Mungu aliye na mwana, na uzima wa milele ni kumjua huyo Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Toa ile nukuu. Mungu wa filosofi.
5T page 173.
Ndio nataka tusome. Kuna nukuu moja nataka tusome, alafu tuendelee na Biblia. Kwa nini niisome? Ni kwa sababu inawezekana leo tuabudu Mungu mwingine kinyume cha vile Mungu ametuelekeza katika neno lake. Mtumishi, nilikuwekea kwa simu yako. Unakumbuka? Abarikiwa, chomoa hiyo 5T. Tusome hiyo na Kiswahili alafu tuendelee na Biblia.
173.4.
170.
Inasema maelfu wanadhani
Ndio. Kidogo tu kwa wale ambao wananakili kwa akili zao, kuna wale wanaandika kwa simu hivyo, kuna wale labda anafikiria kuandika, Ni 5T, na ni vizuri saa zingine mtu kwenda kujichunguzia aone kama ni ukweli, si ndio? Tunasoma kitabu kinaitwa Testimonies for the Church Volume 5, 5T, page
173.
173.
173 paragraph 4. Nataka uanzie mahali inasema maelfu, thousands, maelfu, thousands, wanadhana potofu. Anza hapo.
Maelfu wana dhana potofu juu ya Mungu na sifa zake.
Ndiyo. Na kwa hivyo leo maelfu ya watu, na ni ukweli ni maelfu, hata sasa hivi ningeulizwa ningesema ni mamilioni, wako na dhana potofu juu ya nini?
Ya Mungu.
Juu ya Mungu na sifa zake. Leo kuna watu wengi ambao wako na dhana potofu juu ya Mungu na sifa zake. Endelea kusoma tusikie.
Kwa hakika wanamtumikia Mungu wa uongo,
Ati wanamtumikia nini?
Mungu wa uongo,
Inawezekana watu wamtumikie Mungu wa uongo na wana habari, kwa maana wako na dhana potofu juu ya nani? Ya Mungu na sifa zake. Malizia tusikie.
kama walivyokuwa watumishi wa Baali.
Ndiyo, kama vile walivyokuwa watumishi wa Baali.
Wa Baali.
Kumbe tunaweza kuwa tunaabudu Mungu ambaye ni wa uongo kwa sababu ya kuwa na dhana potofu juu ya Mungu, kama vile watu waliabudu Mungu wa Baali huko awali. Endelea.
Je, tunamwabudu Mungu wa kweli jinsi alivyofunuliwa katika neno lake?
Je, tunaabudu Mungu wa kweli kama alivyofunuliwa katika neno lake? Hiyo ni swali, ndio swali tunafaa kujiuliza. Je, Mungu ambaye tunaabudu, tunamwabudu kulingana na vile amefunuliwa katika neno lake? Ndio swali tunaulizwa. Je, Mungu ambaye tunamwabudu, tunamwabudu sawasawa na vile amefunuliwa katika neno lake? Maana nilimsikia mwingine akisema Mungu ni kama maji.
Si that what?
Ni Ted Wilson. Alisema Mungu ni kama maji. Maji inaweza kuwa solid, inaweza kuwa liquid, na inaweza kuwa vapor. Akasema hivyo ndio Mungu alivyo, ni kubadilika badilika na badilika. Leo anakuwa Baba, hii ingine anakuwa Mwana, na hii ingine anakuwa Roho Mtakatifu katika mpango wa ukombozi.
Kama mayai.
Ama ni kama mayai. So nikawa naona ni kama hiyo dhana si nzuri, lakini tunafaa kuuliza maandiko tujue Mungu anasema nini, Biblia inasema nini kuhusu Mungu, ili kwamba tusije tukamwabudu Mungu ambaye ni Baali, Mungu wa uongo, kwa sababu ya kuwa na dhana potofu kuhusiana na nani? Na Mungu. Hebu endelea.
Tunamwabudu Mungu wa kweli jinsi anavyofunuliwa katika neno lake,
Tunamwabudu Mungu wa kweli. Tunafaa kuabudu Mungu wa kweli kama vile alivyofunuliwa katika neno lake.
lake, katika Kristo, katika asili.
Endelea. Katika Kristo, ndiyo, na katika asili. Kwa hivyo wa kwanza kufunua Mungu ni maandiko, ni maandiko. Cha pili kufunua Mungu ni Yesu, na ya tatu ni asili. Na nataka tuangalie hiyo mambo matatu. Tunaanza na Biblia, tutauliza Yesu mwenyewe na tutauliza nini tena?
Asili.
Nature, asili. Endelea kusoma tusikie.
Inasema hivi au tunaabudu sanamu fulani ya kifalsafa iliyowekwa mahali pake.
Ndiyo. Kumbe watu wanaweza abudu sanamu ya kifalsafa inaitwa philosophy. Watu wameenda wamekaa kikao wakaunda Mungu wa filosofia, kama vile waliketi mkutano wa Nicaea. Tunakumbuka mkutano wa Nicaea? Kule Nice wakaketi kikao wakatengeneza Mungu wa falsafa, Mungu wa philosophy. Je, tunaabudu Mungu kama vile alivyofunuliwa na neno la Mungu, ama tunaabudu Mungu ambaye ni wa kuundwa na philosophy? Watu wamekaa kikao wakasema, Mungu ambaye tunataka kuabudu ni Mungu wa aina hii, tutamueleza hivi, lakini hivyo ndio maandiko inamueleza. Endelea kusoma tusikie.
Mungu ni Mungu wa ukweli,
Mungu ni Mungu wa ukweli,
haki na rehema ni sifa za kiti chake cha enzi.
Ndiyo.
Yeye ni Mungu wa upendo, wa huruma na huruma.
Safi, ndiyo, Ehe,
Hivyo anawakilishwa katika mwanawe Mwokozi wetu.
ndiyo, Ati anawakilishwa katika mwanawe. Kwa hivyo God is revealed through his son. Endelea.
Yeye ni Mungu wa subira na ustahimilifu.
Safi.
Ikiwa huyo ndiye kiumbe tunayemwabudu na ambaye
Ikiwa huyo, na Kiingereza Kiswahili inaharibu kidogo kiumbe, na Mungu si kiumbe. If that is the being that we are to worship, ikiwa hiyo ndio tuseme nafsi ambayo tunaabudu, ni nafsi nyingi ama ni moja?
Moja.
Ni moja. Ikiwa hiyo ndio nafsi tunaabudu, ndiyo,
na ambaye tunatafuta kuiga tabia yake,
ambaye Ni wengi ama ni mmoja? Ambaye
Mmoja.
ni mmoja. Endelea.
Tunatafuta kuiga tabia yake, tunamwabudu Mungu wa kweli.
Ndiyo, tunamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hivyo tunafaa kuabudu Mungu wa kweli kupitia Kristo Yesu ambaye ndiye mwana wa nani? Wa Mungu. Kama vile shetani anataka kuabudiwa kupitia mnyama. Yaani kwa ufupi tu, shetani anajaribu kuiga kile ambacho Mungu anafanya. Mungu alimpatia mwanawe mamlaka ili watu wakimwabudu waabudu Mungu kupitia nani? Kristo mwanawe. Lakini naye shetani anataka kuabudiwa kupitia nani? Mnyama. Hivyo tu rahisi. Sasa tupige hatua. Sasa huyu Mungu wa pekee wa kweli ambaye Yesu amesema ni uzima milele kumjua yeye na kumjua Yesu Kristo aliyetumwa na huyo Mungu wa pekee wa kweli. Sasa tayari si imeeleweka ya kwamba kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna Yesu aliyetumwa na nani? Na huyo Mungu. Na hivyo tujihadhari sana tusije tukaabudu Mungu wa falsafa wa kujitengenezea, Mungu ambaye hajaelezwa na Biblia. Sasa msomaji, huyu Mungu ambaye tunafaa kumwabudu, ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 4, chapter 6 and verse 4. Deuteronomy chapter 6 and verse 4. Kwa hivyo, je, tunafaa kumjua Mungu kulingana na Yohana 17:3? Na tusipomjua Mungu wa kweli, si unaona tutakuwa tunaabudu Mungu ambaye hatumjui. Kwa hivyo wale ambao wanasema hatuwezi kumjua Mungu, hao ni waongo. Ni waongo. Kila ambacho tumekanywa ni nature yake, yaani asili yake hatuwezi kujua ameumbwa aje, ni vipi yeye ako na mwili na bado ni roho. Hiyo hatuwezi kueleza, lakini kumjua identity yake ni nani, tunafaa kumjua. Kwa hivyo kuna wale ambao wana confuse nature yake na identity yake, tunafaa kumjua ni nani tunaabudu, otherwise tutakuwa tunaabudu Mungu wa uongo. So we need to identify our God, we need to know him. Tunafaa kumjua. Msomaji,
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu.
sikiza Israeli. Na leo kidogo nimewasikiza watu wengi, hata watu wa Jumapili wakisema Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Si ni ukweli? Kwa hivyo ina maana ya kwamba huyo Mungu wa Israeli ndiye tunafaa kumwabudu. Na Biblia hapa inasema Israeli wanaambiwaje? Soma.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikiza Israeli, ndiyo Bwana ndiye mmoja, ndiyo.
Nawe mpende Mungu wako kwa moyo wako wote
Tulia. Kwa hivyo Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye ni mmoja.
mmoja.
Bwana Mungu wetu ni mmoja na si watatu. Hebu nipe Marko 12:28. Bwana Mungu wetu ni mmoja, si watatu, si wawili. Bwana Mungu wetu ni mmoja. Na hivyo ndio Biblia inafundisha. Haijafundisha Mungu ni watatu. Biblia inafundisha Mungu ni mmoja. Sasa huyu Mungu mmoja, msomaji.
Na mmojawapo wa waandishi akafika,
Mmoja wapo wa waandishi akafika,
akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vyema, akamuuliza,
ndiyo, akamuuliza. Huyu mwandishi anauliza nani?
Yes.
Yesu,
Yesu. Akamuulizaje?
kati amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Alafu ndiyo, amri ya kwanza ndiyo hii, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Huyu anaquote wapi Yesu? Yesu anaquote wapi?
Hiyo Deuteronomy 6.
Hiyo Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 6:4.
Mm.
Hapo ndio anasoma. Kumbe Yesu akiuliza swali alikuwa anaenda kwa maandiko. Endelea kusoma tusikie.
Nawe mpende Bwana Mungu wako moyo wako wote,
Atulia, enda mstari wake wa 30.
Ndio hapo.
ndiyo,
Aendelee.
na kwa roho yako yote.
Asoma 32 kwa sababu ya muda.
Inasema, yule mwandishi akamwambia,
Ndiyo. Yule mwandishi akamwambia Yesu, si ni Yesu alikuwa anajibu swali lake? Sasa mwandishi akamwambia hivi,
hakika mwalimu umesema vema
ujue alikuwa anamjaribu, lakini aliposikia vile Yesu amejibu, akamwambia hakika mwalimu umejibu ndiyo, ehe,
vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye,
ati hakuna mwingine ila yeye.
ila yeye,
Ni wengi ama ni mmoja?
Mmoja.
Ni mmoja. Endelea mstari wa 34. Kwa hivyo mwandishi amekubaliana na Yesu, amemwambia umejibu vema, hakuna mwingine ila yeye.
ila yeye.
Kwa hivyo huyo Mungu mmoja, hakuna mwingine ila yeye.
Mstari wa 34.
Na Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara,
Na pia Yesu alipoona hata huyo mwandishi pia amejibu kwa busara, alimwambiaje?
alimwambia, wewe u mbali na ufalme wa Mungu.
Wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu, uko karibu, uko karibu. Maana ina maana ya kwamba wakati umejua Mungu wa pekee wa kweli, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Lakini ukianza kuabudu, ukianza kutengeneza Mungu mwingine wa falsafa, wewe utakuwa mbali kabisa na ufalme wa Mungu. Utakuwa mbali na ufalme wa Mungu. Sasa huyu mmoja ni nani? Nipe Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. First Corinthians. Nataka tuteremke tu na maandiko. Ili ukiulizwa habari za Mungu unaweza kueleza ukitumia maandiko bila kutumia dhana. Bila kutumia dhana. Haya, msomaji, 8:6 Wakorintho wa kwanza. Kwa hivyo hatungependa tu na Mungu wa kuunda, Mungu wa falsafa, a God of reasoning. Leo kuna watu ambao wanataka kuleta reasoning zao, inaitwa human speculation and ideas.
Speculation.
Asome.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
aliye Baba.
Lakini leo kuna watu wangebadilisha hiyo andiko, waandike lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho.
Lakini hilo andiko alisema hivyo, inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye.
Baba
Aliye Baba.
Kwa hivyo Paulo alikosea kuandika hivyo,
ameenda sambamba na Yesu.
si ameenda sawa na Yesu? Kwa hivyo Mungu wetu ni mmoja aliye nani? Baba.
Baba.
Hata Yesu alipokuwa anaomba, aliomba hivyo, aliomba kwa Baba na akamuita Mungu na akasema ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Kwa hivyo Mungu mmoja wa Biblia, ukiulizwa Mungu mmoja wa Biblia ni nani, unafaa kusema ni Baba. Baba wa nani? Msomaji, ikimalizia inasema na pia tuko na Bwana mmoja nani?
Naam.
Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna Mungu mmoja aliye Baba na tuko na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa hivyo hao ni wangapi? Ni wawili. Mungu ni yule Baba, ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Sasa msomaji, huyu Baba ni baba wa nani?
Naam.
Hebu kwanza nipe Waefeso 4, soma mstari wa 5 na wa 6. Waefeso 4 mstari wa 5 na wa 6.
Inasema Bwana mmoja,
Inasema Bwana wetu ni mmoja. Huyo Bwana mmoja ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Si tayari Paulo ametuambia katika Wakorintho wa kwanza 8:6. Endelea.
Imani moja,
Imani yetu inafaa kuwa ni moja, si imani nyingi. Endelea. Na imani hiyo ni imani ya Yesu, si imani ya dhehebu fulani. Endelea.
ubatizo mmoja,
Na ubatizo ni mmoja wa maji mengi.
Mungu mmoja,
Mungu wetu ni mmoja.
naye ni Baba wa wote.
Huyo Mungu mmoja ni baba wa wote, ni baba wa wote. Wote ni kina nani?
Kila mmoja mpaka Yesu.
Kila mtu, si ndio? Ama mpaka Yesu. Kila mmoja, huyo Mungu ni baba wa wote. Tuthibitishe na Yohana 20:17. Yohana 20:17. Kwa hivyo Paulo anasema huyo Mungu ni baba wa wote. Au wote na nani? Asoma.
Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu akamwambia. Kwa hivyo hapa kuna mwanamke ambaye alikuwa anampenda Yesu sana, ambaye alitoa hata gharama zake kubwa kwa ajili ya Yesu. Sasa Yesu alipofufuka anataka kumshika. Sasa akamwambia hivi, usinishike
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
lakini enda kwa ndugu zangu kawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo Yesu amekubali ana Mungu wake, amekubali ana baba yake, na huyo baba yake ndiye baba yetu, na huyo Mungu wake ndiye Mungu wetu. Tukiwa na Mungu mwingine kinyume cha yule Mungu ambaye ni Mungu wa Yesu, basi huyo Mungu ni wa uongo. Kwa hivyo Mungu ambaye tunafaa kumwabudu ni Mungu wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Inawezekana hiyo Yesu alisema, Paulo pia alisema ya kwamba huyo Mungu wa Yesu, huyo Mungu ndiye Mungu wa Yesu. Warumi 15:6. Warumi 15:6. Kwa hivyo baba wa Yesu ndiye baba yetu, Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu, na huyo ndiye Mungu wa pekee wa kweli, ndiye tunafaa kumwabudu. 15:6. Na mimi nashukuru maana kuna there is consistency in the scriptures concerning true God. Lakini ukiulizwa Mungu wa utatu kwa Biblia, utasoma mafungu matatu ukwame, na hayo mafungu matatu utakuwa unataka kuweka mawazo yako ndani. Asoma.
Ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja,
Ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja. Kwa hivyo hapa mahali tumeketi, Mungu anataka kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja tufanye nini?
Kimoja.
Mpate kumtukuza Mungu
Tupate kumtukuza Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ati
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ati
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo huyo ndiye tunafaa tumtukuze, Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu ambaye tunafaa kumtukuza, huyo, hakuna mwingine, ni huyo. Sasa kuna mafungu mengi ya kumwelezea huyu Mungu wa pekee wa kweli. Hebu nipe kitabu ni cha Tito 1 ama Yuda 1:3 itakuwa nzuri. Yuda 1:3. Jude kwa karibu na Revelation. Jude, Yuda 1:3. Kuna mafungu mengi ya kumwelezea Mungu wa pekee wa kweli ili tumfahamu, tumjue huyo Mungu wa pekee wa kweli. Mengi sana ambayo tumejua ni Baba na ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo haiwezekani kweli huyo Yesu. Hapana. In fact ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tumeona Yesu akiomba, anaomba kwake na anaelekeza macho mbinguni akijua mbinguni kuna Baba, Yesu akiwa wapi? Duniani. Hatuwezi kusema Yesu ni kucheza alikuwa anacheza, yaani ni mchezo alikuwa anacheza. Ati akiwa duniani bado ndiye Baba, akielekeza macho mbinguni hakuna mtu, hakuna Mungu huko. Anachezea watu mchezo. Haiwezi kuwa hivyo. Soma andiko.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
Ndiyo. Nilipokuwa nikifanya bidii sana
kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote,
ambao wokovu ni wetu sisi zote, ndiyo,
naliona imelazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani.
ya kwamba Kumbe tunafaa kushindania imani. Imani ya kweli inashindaniwa, ya uongo watu wanaanza kusema oh, wacha mashindano. Biblia inasema tuishindanie imani ya kweli. Endelea.
Waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Na imani ya kweli walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Endelea.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Ati nini?
Kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Sasa hapa ndio kuna shida. Kuna watu ambao walijiingiza kwa mambo ya imani, kwa mambo ya dini, kwa mambo ya kanisa, wakajiingiza kwa siri. Leo tunasema ni Jesuits wamejiingiza kwa siri. Endelea.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Kumbe waliandikiwa tangu zamani, si sasa wanaandikiwa, waliandikiwa tangu zamani. Soma.
Makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Ati ni makafiri, wamebadilisha neema ya Mungu wetu, wameifanya kuwa ufisadi. Ndiyo.
Nao humkana yeye aliye peke yake Mola, nao humkana yeye aliye peke yake Mola,
Ati si wewe tumeona ni Mungu wa pekee wa kweli, aliye peke yake Mola. Wanamkana yeye aliye peke yake Mola, peke yake, Hakuna mwingine, peke yake Mola.
Hakuna mwingine.
Ndiyo.
Na Bwana wetu Yesu Kristo.
Hao ni wangapi wametajwa?
Wawili.
Wawili. Kuna yeye aliye peke yake Mola, Mungu wa pekee wa kweli, na kuna Bwana wetu Yesu Kristo.
Wa kweli.
Wawili hao wametajwa. Kwa hivyo kuna Mungu wa pekee wa kweli ambaye anafunuliwa na huyu mwanao Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu. Yohana 10:36. Yesu naye ni nani? Wacha nisiendelee kumweleza Mungu zaidi, maana nafikiri ameeleweka huyo ni nani. Ndiye Mungu wa pekee wa kweli. In fact nimekumbuka andiko kumwelezea Mungu tu, alafu nirudi kwa Yesu na yeye ni nani. Nataka tusome 18, samani 83:17, kitabu cha Zaburi, kama sijakosea. Hebu fika pale, na kama nitakuwa nimesahau mtanikumbusha.
83:7.
Ni 83:7 ama ni 17? Angalia moja.
7.
Ni 7 eh? Soma tusikie.
33 verse 18.
Ndio hiyo. Verse 18 soma.
Inasema, wajue ya kuwa wewe
Ndio. Wajue ya kuwa wewe
uitwaye jina lako Yehova,
ambaye unaitwa jina lako nani?
Yehova, Ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Yehova. Ndiyo. Swali. Peke yako ni wengi, si ni mmoja?
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine. Wewe ambao unaitwa Yehova, anafaa ajulikane yeye ambaye anaitwa Yehova ni peke yake. Endelea.
Isha.
Endelea. Kuna point natafuta ama imeisha. Imesema wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Hiyo ndio point nilikuwa natafuta. Yeye ndiye aliye juu Na ako juu ya nchi yote.
Yote.
Ina maana ya kwamba huyo ako juu ya kila kitu. Wakorintho wa kwanza 15:28. 1 Corinthians chapter 15 verse 27 na 28. Yaani hata ukiangalia maandiko there is consistency, yaani hakuna contradiction about the true God. Lakini anza kueleza Mungu wa utatu, utaona a lot of contradiction. Utaona contradiction.
First Corinthians
15 verse 27 na 28. Kwa hivyo huyo ndiye aliye juu na ako juu ya yote, ako juu ya nchi yote. Asome 15 20
Saba.
mpaka 28. Endelea.
Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake,
Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo.
Ndiyo, ndiyo, Hayumo, ndiyo.
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake,
Sikiza, vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake,
ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote,
ndiyo, Nani alimtiishia basi vitu vyote?
Baba.
Si ni Baba alimtiishia Yesu vitu vyote? Ndipo na mwana mwenyewe atakapotiishwa chini yake, ili
Ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Tulia. Ina maana ya kwamba hata baada ya ukombozi na baada ya vitu vyote kutiishwa chini ya Yesu, basi hatimaye hata Yesu mwenyewe atatiishwa chini ya Baba, ili Mungu awe yote
Alitiisha juu ya yote.
juu ya yote. Kwa hivyo hata baada ya ukombozi Yesu atakuwa chini ya Baba. Sasa msomaji, turudi kwa Yesu.
Naam.
Yesu naye ni nani? Yohana 10:36. In fact hapo juu Yesu alikuwa amesema hivi, Yohana 10:30, Yesu alikuwa amesema hivi, mimi na Baba tu umoja. Tumishi, Counsels for the Church, nitolee mapema. Counsels for the Church, Yohana 10:36.
Yohana 10.
Hapo juu Yesu mstari wa 30, Yesu alikuwa amesema mimi na Baba tu umoja. Wayahudi wakakota mawe wanataka kumpiga Yesu. Wakasema wanampiga kwa sababu amekufu na amejifanya Mungu. Yesu alikuwa amefanya nini? Alikuwa amemaanisha nini? 10:36 hawakumuelewa.
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
Ndiyo. Yesu akauliza hivi, je, yeye ambaye Baba alimtakaza akamtuma ulimwenguni,
nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
kwa nini? Ati mimi ni? Ati mimi ni? Kwa hivyo Yesu yeye alisema yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kwa kusema Yesu kusema mimi na Baba tu moja, alimaanisha yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hakusema mimi ndiye Mungu. Alisema yeye ni mwana wa Mungu. Sasa msomaji,
Naam.
naomba unipe, ulikumbuka ni andiko gani? Counsels for the Church page 76.5.
25. Nasema God is the Father of Christ.
Ati God is the Father of Christ.
Christ.
Kwa hivyo Mungu ni baba wa nani?
Yesu.
Wa Kristo. Endelea.
Christ is the Son of God.
Christ is the Son of God. Yesu Kristo ni mwana wa nani? Wa Mungu. Endelea.
To Christ has been given an exalted position.
To Christ has been given an exalted position. Yesu ni kupewa cheo cha juu. Gani?
He has been made equal with the Father.
With the Father. He has been made equal with the Father. Swali.
Kwa hivyo hakuwa.
Hakuwa. Kwa hivyo Kristo kufanywa awe atoshane na Baba inamaanisha ya kwamba sasa amepita Baba.
Hapana.
Inamaanisha ya kwamba sasa Yesu ndiye Baba? Hapana, ni cheo amepewa, akafanywa atoshane na baba yake. Ni kama vile kwa kampuni, kwa mfano Elda Nyamwe, unaweza kuwa na kampuni yako na iko na wafanyikazi na wewe ndiye director hiyo kampuni. Ukienda na kijana yako uende useme kuanzia leo mkiona kijana yangu ni kama mmeniona mimi, kuna shida?
Hapana.
Ukisema yeye ni director kama mimi, kuna shida?
Hapana.
Lakini sasa ataacha kukuheshimu, maana umemfanya, ataacha kukuheshimu kama baba yako. Kwa hivyo ataendelea kukuheshimu kama wewe ni baba yake. Sasa Yesu bado anabaki kuwa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo kupewa exalted position haimaanishi ya kwamba sasa ameacha kuwa mwana wa Mungu. Hapana, bado anabaki kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa tupige hatua, tuangalie, je, ni kweli? Soma 5 18 kitabu ni cha Yohana. Kwanza malizia hapo chini unity, mambo ya unity. Unaona mahali inazungumzia unity?
Inasema,
Ndiyo.
all the counsel of God are open to his Son.
Yani mashauri yote ya Mungu yamefunuliwa kwa mwana.
Mwana wake.
Endelea.
This unity is expressed also in the 17th chapter of John, in the prayer of Christ for his disciples.
Kwa hivyo Yesu kusema mimi na Baba tu mmoja, it is in terms of you unity, na akasema hii imeelezwa katika kitabu cha Yohana.
Yule Yohana.
Endelea.
Wonderful statement.
Wonderful statement.
The unity that exists
Yani umoja ambao una exist
between Christ and his disciples
between Christ and his disciples
does not destroy the personality of either.
ina destroy, inaharibu nafsi ya either.
Hapana.
Hakuna. Endelea.
They are one in purpose,
They are one in purpose, in mind, in character,
in mind, in character, but not in person.
but not in person. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Baba ni person kivyake, Yesu ni person kivyake, but they are one in one in unity, yani one in mind, one in purpose, one in
Mind, character.
Character.
character. Achia pale. John 5:18. Yohana 5:18, mtumishi.
Inasema, basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Bali alimuita Mungu baba yake. Ati Yesu kuitwa yeye ni mwana wa Mungu ni kuwa sawa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo usawa wa Mungu wa Yesu na baba yake, usawa wa Yesu na nani?
Na Baba
Na baba yake unatengenezwa katika msingi huu ya kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Hiyo ndio msingi. Si kusema Yesu ndiye Mungu. Hapana. Yesu ni sawa na baba yake, maana ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Wa Mungu. Kama vile kijana yako ni sawa na wewe, maana kijana yako ni mwanadamu kama wewe. Sasa ili nisiende sana, Yesu kwa nini katika Biblia anaitwa Mungu? Kwa nini anaitwa Mungu na si ati ndiye Mungu wa pekee wa kweli? Kwa nini anaitwa hivi?
kwa sababu amezaliwa na Baba.
Nipe Isaya 9:6, wacha tuanzie pale, andiko ambalo linatumika vibaya sana na wenye wanataka kudhibitisha utatu kwa Biblia na ambaye huko 9:6 kitabu cha Isaya. Nataka tuanze na hilo andiko ambalo watu wamelitumia vibaya. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini kwa nini maandiko yanatumika vibaya kumweleza Yesu kana kwamba yeye ndiye Mungu na hakuna, ni yeye anajibadilisha badilisha, yeye bado ndiye Baba, yeye bado ndiye Mwana. Yaani kana kwamba yeye ndiye alijituma, yaani alikuwa anacheza mchezo wa kuingiza akiwa peke yake. Leo anajifanya Baba akiwa mbinguni, anajifanya Baba akiwa mbinguni, akikuja duniani kwa kuwa mwanadamu anajifanya mwana, aliporudi akarudi tena akajifanya yeye ndiye Roho Mtakatifu. Unaona? Hiyo inaitwa mchezo wa kuingiza. Ama ingine watu wanasema ati walikaa kikao, wao wote wakiwa watatu ndiye Mungu, lakini walikaa kikao wakasema wewe njifanye Baba, mimi nijifanye Mwana na wewe njifanye Roho Mtakatifu.
Role playing.
Role playing. Hiyo haiko kwa Biblia, ni dhana na mawazo ya watu. Asome.
Inasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Ndiyo. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
tumepewa mtoto mwanamume,
Kwa hivyo tulipokuwa tunapewa, tulikuwa tunapewa nani? Mtoto mwanaume. Huyu ni nani tunapewa?
Kristo.
Si ni Yesu Kristo. Twende.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake,
Ataitwa ama anaitwa.
ataitwa
Kwa hivyo ina maana ya kwamba ataitwa ni jina atapewa.
Atapewa.
Ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Mungu mwenye nguvu,
Sasa ni yeye Mungu ama ni kupewa anapewa, anaitwa? Ni kuitwa anaitwa.
Ataitwa.
So nikikwambia wewe utaitwa, utaitwa. Si unaona ni kuitwa ataitwa. Kwa hivyo maandiko anasema na ataitwa, ataitwa nani? Mshauri wa Ajabu, mwenye Mungu mwenye nguvu.
nguvu, Baba wa milele.
Nani? Baba wa milele. Achia pale. Kwa hivyo Yesu ni kuitwa ataitwa, ataitwa Baba wa milele. Tuanze na Baba. Kwa nini Yesu aitwa Baba wa milele? Msomaji, nipe Waebrania.
Naam.
Nimekumbuka ni wapi naenda. Haya. Nafikiri 2:13.
Naam.
Kwa nini Yesu aitwa Baba wa milele? Haya, 2:13 nasema.
Inasema
Ndiyo, Waebrania, Hebrews chapter 2 verse 13 nasema
wamefika.
Wengine wamefika, kuna wengine wanafungua. Asante.
Hebrews chapter 2 verse 13 ama Ibrania 2:13 inasema, na tena nitakuwa nimemtumainia yeye,
Ndiyo. Inasemaje? Na tena nitakuwa nimemtumainia yeye.
na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Kumbe Yesu kapewa watoto na nani?
Na Mungu.
Hao watoto watamuita aje?
Baba.
Ziko sawa? 17:9 Yohana. Kwa hivyo Yesu ni watoto alipewa na baba yake. Na hivyo wao watoto watamuita Yesu baba. Si kwamba Yesu ndiye baba. Hapana, ni kuitwa ataitwa. Ni kuitwa ataitwa. Si kwamba Yesu ndiye baba. Ni kuitwa ataitwa, maana amepewa watoto. Yohana 17:9 inasema.
17:9 inasema hivi: Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, Ulionipa.
Yohana Ndiyo. Mimi nawaombea hao, ndiyo, ati hao ulio. Kumbe Yesu anakubali ni kupewa, alipewa, alipewa, mbali hao ulionipa,
Alipewa, unipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako,
kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wako, walio wangu Ni wako.
ni wako.
Sasa tulia pale. Kwa hivyo Yesu ni kupewa, amepewa. Sasa tupige hatua, tupige hatua, maana tayari tumeshajua Yesu ni mwana wa Mungu. Jina ni kuitwa, ameitwa. Je, pia ameitwa Mungu? Ataitwa Mungu. Biblia ilisema ataitwa Mungu, si kwamba yeye ndiye Mungu, lakini ataitwa Mungu. Kwa nini anaitwa? Nipe Waebrania 1:1 hadi mstari wa 4. Soma hiyo.
Inasema Hebrews chapter 1 1 to 4 ama Ibrania 1:1 mpaka 4 inasema, kama mama amefika pale,
Naam, inasema naam, Waebrania 1:1 hadi mstari wa 4 inasema,
inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu,
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana,
ndiyo, amen, amesema na sisi katika mwana. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye mwisho wa siku hizi amesema na sisi
katika mwana,
kwa hivyo kuna Mungu na kuna mwana. Endelea.
Aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Si ni kama vile baba yangu anaweza sema nimekupea hii shamba ni yako, umerithi hii nimekupea, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo Mungu amemuridhisha mwanawe vitu Vyote.
vyote.
Endelea.
Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu,
Tena Mungu kupitia mwanawe aliufanya Sasa ukiulizwa, Mungu alipokuwa naomba akasema, Mungu akasema, si ni Mwanzo 1:26.
ulimwengu.
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano.
Wetu.
Nani alikuwa mfano wa Mungu?
Ni Kristo.
Ni Kristo mwana. Kwa maana Mungu akiumba, aliumba ulimwengu akitumia mwanao. Kwa hivyo alipokuwa naumba, aliumba wakiwa wangapi? Wawili, yeye Baba Mungu pamoja na mwanao. Endelea kusoma tusikie.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake,
Kwa kuwa yeye Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu
na chapa nafsi yake,
ni chapa ya nafsi yake. Maana yake ukiona Yesu ni kama umemwona nani?
Mungu.
Ni kama umemwona Mungu ama umemwona Baba. Maana Yesu ni chapa ya nafsi ya Baba, Ya Baba.
ya Baba.
Yaani wanafanana. Yaani kama vile ukiangalia Methusela unasema hii masikio na hii mapua na hii macho ni ile ya Mutisya. Yaani Methusela na Mutisya wanafanana. Yaani Methusela ni chapa ya baba yake. Yesu ni vivyo hivyo, ni chapa Ya nafsi ya baba yake.
ya Baba.
Endelea.
Akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Ndiyo. Tuende. Ndiyo.
Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao
Kwa kadri, ndiyo, Amerithi jina tukufu kuliko la malaika.
La malaika.
Jina gani amerithi? Mstari wa 8 na wa 9.
Inasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Ndiyo. Huyo ni Mungu anazungumza, anasema kwa habari za mwanawe, anasemaje?
Kiti chako cha enzi Mungu, Mungu.
Kumbe amemuita aje? Na Isaya alituambia ataitwa jina la gani?
Baba,
Baba. Ataitwa tena jina gani?
Mshauri,
Mshauri wa ajabu, tena Mungu mwenye nguvu.
Mwenye nguvu.
Kwa hivyo si umesikia Baba Mungu anamuita mwanawe Mungu, Mungu amempea jina.
Mungu Ni cha milele na milele.
Twende. Endelea.
Umependa haki 9, umechukia maasi.
Umependa haki, Umechukia maasi.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako, amekutia mafuta.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako Amekutia mafuta. Kwa hivyo huyu ambaye amepewa jina Mungu ana Mungu wake, na tayari alituambia inaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu na ni Mungu wenu.
Kwa hivyo Mungu mmoja ambaye ni Mungu na ni Bwana wa Bwana na ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyo ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Sasa 5:43 Yohana. Kwa hivyo Yesu ni kupewa, amepewa jina na baba yake, maana wako na asili moja.
Mtumishi hapo kuna jambo vile ameongea hapo kwa Waebrania.
Naam.
Sasa unajua ni kama kwa Kiingereza wanapofanya tafsiri, si unaona Jesus is the mighty God, but the Father is the almighty God.
Sure.
That is the difference. Eh? Tunapoangalia hapo tunapata katika Biblia, tunapoenda ndani tunapata ya kwamba kuna mwenye anaitwa Elohim, na Elohim si mwana bali ni Baba, lakini mwana anaitwa Eloi. That is what differentiates them. Lakini sasa kwa Kiingereza hapo tunapata Mungu, but according to me and Isaiah 9:6, yeye wangetofautisha, lakini sasa ni kama hawakutofautisha ili nani aonekane ni nani aliye juu ya mwingine. Maana unapotumia jina God, they look as if they are all equal, but Biblia zingine unapata ya kwamba inasema huyu ni Elohim na huyu ni Eloi. Maana unaangalia Yesu anapolia msalabani, kuna mahali pengine unapata ya kwamba wanamwandika yeye ndio Eloi, lakini Eloi ni Yesu, lakini Elohim ni Baba. Ili tutofautishe hapo tupate maana kwa asili na kwa nafsi kuna tofauti. Maana Yesu ni Mungu kwa asili, lakini si kwa nafsi.
Mungu Naam.
Unaona hiyo? Ili tutofautishe. Kwa hivyo mimi hapo, maana kulingana na yangu, ninaposoma kuna hii Biblia ninayo ambayo sasa inatumia yale majina. Ninaposoma saa 8, lakini kwa habari za mwana asema kiti chako cha enzi Eloi, maana mwana ndiye anaitwa Eloi, na ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. 9, umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Elohimu wako. Unaona sasa? Kwa hiyo Elohimu wako amekutia mafuta na mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Asante. Haya, 5:43 kitabu cha Yohana. Nashukuru kwa that clarification. Jua waliokuwa na tafsiri mara mingi huwa wanapoteza maana. Asoma 5:43 mtumishi, kitabu cha Yohana.
Inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Naam. Yesu anasema alipokuja duniani alikuja kwa jina la Baba yake, ndiyo,
la Baba wala nyinyi hamnipokei.
Wala ninyi hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe Mtampokea huyo.
mtampokea huyo.
Kwa hivyo Yesu alipokuja duniani alikuja kwa jina la baba yake. Sasa ninapo piga hatua za kwenda kumaliza, kesho tutaangalia habari labda za Roho Mtakatifu, lakini leo tunakwama kwa Mungu na mwanao. Kwa hivyo kuna Mungu mmoja aliye Baba na ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo na ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tuko na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo ambaye ni mwana wa pekee wa nani? Wa Mungu. Sasa msomaji, 5:22 mpaka 23 Yohana. Yohana 5:22 na mstari wa 23.
Inasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote,
Ndiyo. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote,
bali amempa mwana hukumu yote,
amepatia mwanawe hukumu yote,
ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Asante. Nilipeana mfano wa elder akienda na kijana yake kwa kampuni, aseme vile mnaniheshimu pia mheshimu huyu kijana. Kuna shida? Kuna shida akifanya hivyo kwa hiyo kampuni? Hakuna shida. Kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka na Baba yake ili kwamba watu wamheshimu, watu wote wamheshimu, wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Na kuna nukuu inasema Christ and God alone are to be exalted. Toa hiyo. Hao wawili peke yao alone They are to be exalted. Toa hiyo alafu endelea na Biblia. Sasa kwa hivyo tumeona Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Bwana wetu. Lakini tuko na Mungu mmoja mmoja wa pekee wa kweli ambaye ni Baba. Kwa hivyo tukiulizwa Mungu mmoja wa Biblia mmoja, hatutasema ni Yesu. Yesu ni mwanao. So Biblia iko wazi na hata Roho Nabii iko wazi kiasi ya kwamba huwezi contradict maandiko. Kwa hivyo Yesu akisema nendeni mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hakusema hao watatu ndiye Mungu mmoja. Ni sisi tunataka kuweka dhana hapo. Sasa msomaji, ukisoma Yohana 17 mstari wa 11, Yesu akasema hivi.
Inasema hivi,
Yohana 17:11.
17:11, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yohana. Yesu akasema wala simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa.
nami nani? Ndiyo. Kumbe Yesu anasema kwa jina lako ulilonipa.
Ulionipa.
Kwa hivyo Yesu amepewa jina na baba yake. Kwa hivyo anakubali. Kwa hivyo maandiko mengi nasema Yesu kapewa jina. Yesu ni mfano wa Mungu na ni chapa yake. Nipe kwanza kitabu cha Wakorintho, ni wa kwanza ama ni wa pili? 4:4.
Wa pili.
4:4. Wakorintho wa pili 4:4. Wakorintho wa pili 4:4.
4:4 inasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
amepofusha fikira zao wasioamini,
amepofusha fikira zao wasioamini,
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake, Kristo aliye sura yake Mungu.
yaani Ati Kristo aliye sura yake Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo Mungu wa dunia hii amefanya watu wafumbwe macho ili isiwazukie nuru ya Kristo Yesu ambaye ni sura ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo Yesu ni sura ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo wakati Mungu alikuwa anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, alikuwa anazungumza na mwanawe. Wakolosai 1:15 na 16. Kwa hivyo Yesu ndiye aliye sura yake Mungu. Hakuna mahali Roho ako na sura. Biblia haijasema mahali popote ya kwamba Roho ako na sura na ni sura ya Mungu. Haipo. Lakini Yesu ndiye anaonekana akiwa na sura ya nani? Ya Mungu. Na maandiko yametuambia kwenye kitabu cha Ibrania 1 mstari wa 3 ya kwamba Mungu kupitia mwanawe aliumba ulimwengu. Asoma 1:15 na 16 Wakolosai.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, Ndiyo. Tulia, hata hiyo inatosha. Kwa hivyo kupitia mwanawe Yesu, kupitia Yesu ambaye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, kupitia yeye vitu vyote viliumbwa.
Viliumbwa.
So naomba nisomee nukuu alafu nisome mafungu mawili nimalizie pale.
Inaitwa
Niandike swali moja ama mbili ili tumalizie pale.
Youth Instructor
Youth Instructor
chapter 262.
inaandikwa YI, Youth Instructor page
262 inasema
Paragraph.
Paragraph ni 2.
262 paragraph 2.
Inasema the Father and the Son alone
Ndio. The Father and the Son alone The Father and the Son alone are to be exalted.
are to be exalted.
Where is God the Holy Spirit?
Sasa hapo mtumishi, hakika unasema ukweli.
Naam.
Unajua niliposikia na hii mkitaja hayo nilishangaa, kumbe Roho anafundisha. Kuna huu wimbo ambao tunaimba kabla mahubiri yaanze. Sifu Mungu wa neema. Alafu hatimaye tunamalizia Baba, Mwana naye Roho. Tunapoimba huo wimbo katika kanisa tunamkaribisha shetani mwenyewe ili ashuke na malaika zake kuabudiwa.
Kwa nini tuseme hivyo? Ama kwa nini useme hivyo? Na nashukuru kwa hilo. Hii wimbo tusifikiria kwamba ni neno la Mungu. Hii wimbo ni watu walikaa chini wakatunga. Na wakitunga walifikiria Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana na Roho.
Baba, Mwana na Roho. Ndio maana wanasema sifu Mungu wa neema, alafu wanataja huyo Mungu kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana naye Roho.
Kwa hivyo wao walipokuwa wanatunga walifikiria Mungu.
Si hata kufikiria, mtumishi. Wao wametunga wakijua ni nini wanafanya.
Walitunga Mungu wa utatu.
Yes.
Sasa walipotunga Mungu wa utatu na wakatoa wimbo ama wakatengeneza wimbo wa kusifu huyo Mungu Wa utatu.
wa utatu.
Alafu wakaweka katika nyimbo za Kristo. Alafu tusifikirie hizi nyimbo za Kristo ati ni Waadventista Sabato wametunga. Enda hata AIC wanaimba hizo nyimbo. Hizo nyimbo
kuna zao zenye wameweka.
Hizo nyimbo si za wa SDA peke yao. Hizo nyimbo zilitungwa, hata zingine zilitungwa na watu wa Sunday. Zingine hata nyimbo za Wakatoliki zimewekwa hapo ndani. Kwa hivyo hata sisi tunapoimba hizo nyimbo tunaambiwa jaribuni mambo yote, chagueni lililo jema. Kwa hivyo hata hizo nyimbo tukiimba tunafaa kuangalia ni nyimbo gani haiendanishi na neno la Mungu, tunaachana nayo. Tunaangalia nini gani zinaendanisha na neno la Mungu, tunaimba hizo. Kwa hivyo ile ambayo inapinga neno la Mungu tunaukataa huo wimbo. Kwa nini? Si nyimbo zote zimewekwa hapo zinaendanisha na vile Mungu amesema katika neno lake. Kuna fungu la nilikuwa nimesema nataka kusoma mafungu mawili ya mwisho. Alafu nialike maswali hata mawili hivi, alafu tumalizie pale. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema kuhusiana na Yesu aliye mwana wa Mungu. Naomba unisaidie na andiko gani nilikuwa natafuta?
Yoel. Yoel. Hapa ni Luke.
Hapo Luke, yes. Hebu soma hapo Luke. Alafu nataka uende Yohana 1. Kuna hoja nilikuwa nataka kuleta. Yohana 1:1. Maana hilo andiko pia linatumika vibaya. Asoma.
UL 367.
Asoma Yohana 1:1 ama tuisome tuiseme tu. Inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno
na neno,
alikuwa kwa Mungu.
Mungu,
Alikuwako kwa Mungu, si ndio? Kwa hivyo kuna neno ambaye alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu, si ndio?
Mungu.
Sio andiko ni hivi inasema? Inasema kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa hii inamaanisha Mungu ni wawili hapa. Teremka mstari wa 14.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu,
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
atokaye Na kweli.
Kwa hivyo huyu neno ni nani? Ni mwana. Kwa hivyo neno ni Yesu. Sasa sikiza hoja ambayo ninataka kuleta. Nipe Mwanzo 5:1.
Mwanzo 5:1.
Tumeambiwa hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Asoma.
Inasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Ndiyo.
Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba,
Aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba,
akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Ati akawaita jina lao Akawaita jina lao Tulia.
Adamu. Adamu.
Mwanamke katika nafsi yake anaitwa nani?
Hawa.
Hawa ama anaitwa Eve. Mwanaume katika asili yake na katika nafsi yake anaitwa nani?
Adamu.
Adam. Lakini wote wawili waliitwa nani?
Adamu.
Adam. Adam maana yake ya kwamba
ametoka kwa udongo.
Asili.
Ametoka kwa Adam.
Nasikiza. Wote wameitwa Adam. Kwa nini wameitwa Adam? Wako na asili ya mwana, ya hiyo ya damu. Ni mtu ako na mwili na damu, si ndio? Adam. Sasa huyu Adam, kwa nini Mungu aliwaita wote wawili Adam, lakini ilipokuja kwa kila mmoja kuitwa jina lake, mwanaume akawa ndiye Adam, mwanamke akaitwa Hawa? Ni kwa sababu Hawa katika nafsi yake, mwanamke katika nafsi yake ndiye anaitwa Hawa ama Eve. Alafu katika asili Hawa ni Adam. Katika asili, in nature, Hawa ama Eve ni Adam. Hamjanielewa? Lakini mwanaume katika asili yake ni Adam, na pia katika yani katika asili yake ni Adam, lakini katika nafsi yeye ndiye Adam.
Lakini Hawa alitoka ndani ya Alitoka ndani ya Adam.
Ya Adamu.
Na hata Yesu alitoka ndani ya Baba, ni mzaliwa wa Baba. Sasa sikiza, sasa tukisema hivi, in the beginning was Eve, and the Eve was with Adam, and Eve was Adam, Tutakuwa tumekosea?
Was Adam.
Hiyo nimewachanganya, si ndio? Nimewachanganya kidogo. Nikisema hivi, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Alafu nirudi kwa Eve niseme, in the beginning was Eve, and the Eve was with Adam, and Eve was Adam. Nitakuwa nimekosea?
Hapana.
So ni hivyo, ni rahisi hivyo kuelewa kwamba si kwamba Mungu ni wangapi?
Wawili.
Ni wawili. Mungu ni mmoja aliye Baba, Yesu ni mwanawe, Yesu amerithi jina lake. Kwa hivyo Yesu akiitwa Mungu si kwamba yeye ndiye Mungu. Kuna Mungu wa pekee wa kweli mmoja. Swali. Kuna mambo mengi kuhusiana na hiyo fundisho, lakini wacha niachie hapo. Nani ako na swali?
Sasa mahali ulianzia mtumishi,
Naam.
kuna nukuu tulisoma kutoka kwa Testimonies for the Church volume 5 173 paragraph 2.
Naam.
Paragraph 4.
Mm.
Kuna huyu Mungu wa kifalsafa ambaye ametengenezwa na Sister White ametuonya. Sasa hakika kuna fundisho mtumishi alileta Sabato, yule kipofu wanapomwambia ni mwenye dhambi, amemfanya ameona, yeye anawaambia mimi sijui hayo, kitu ambacho ninajua nilikuwa kipofu, lakini sasa ninafanya nini?
Ninaona.
Ninaona. Ninapoangalia sana kwa undani kanisa letu la Kiadventista kulingana na jinsi wanaelewa Mungu, hakika unaona tu kuna upotofu. Maana Mungu ambao wamemleta ili aabudiwe ni Mungu tofauti, hapatikani katika Biblia kulingana na jinsi umeleta hili fundisho asubuhi ya leo.
Naam.
Sasa tutakapoendelea kufuata huyo Mungu mpaka hata baada ya kufahamu na kujua kutoka kwa Biblia, utakuwa na wokovu.
Andiko la kwanza tu Yohana 17:3 ilitusaidia kujibu hiyo ya kwamba na uzima milele ndio huu wakujue ewe Mungu wa pekee wakwe na Yesu Kristo aliye Ile nukuu ikatuambia kuna watu ambao wanaabudu Mungu wa Baal.
mtuma.
Kwa nini unaabudu Mungu wa Baal? Ni kwa sababu hawaabudu Mungu kulingana vile ameelezewa katika katika neno lake.
Biblia,
Na neno.
Hawaabudu Mungu kulingana vile amefunuliwa katika neno, katika Kristo na katika asili.
Kristo
Hawamwabudu huyo Mungu, wanaabudu Mungu wa falsafa, wa kutengenezwa na falsafa. Sasa swali, wale ambao waliabudu Mungu wa Baal, ama mtu akiabudu Mungu wa Baal ataokolewa?
Si tunapomwangalia Elijah, si aliwaangamiza wote?
So ni hivyo. So tunafaa kujihadhari sana tusije tukaabudu Mungu mwenye anjaelezwa katika Biblia, ama tusiabudu Mungu kulingana vile anjaelezwa katika maandiko, kulingana vile nukuu ilituambia na vile Yesu pia anatuambia wakujue ewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Huu ndio uzima wa milele. Kwa hivyo it is life eternal to worship true God who is the Father and Jesus Christ who was sent by the Father.
Na hata Yesu aliambia yule ambaye alimuuliza swali. Mark 12 30, 34 au 32. Umejibu vema. Hauko mbali na ufalme.
na ufalme
Kwa hivyo tutakapomjua Mungu pekee wa kweli, tutakuwa karibu
na ufalme wa Mungu.
Lakini tutakapomjua na kumfahamu na kumtukuza Mungu wa utatu, hapo ni mbali.
Tutakuwa mbali sana ufalme wa Mungu. So kuna mtu mwingine ako na swali? Sawa. Ubadia uko sawa?
Mimi ningependa kuongezea kidogo tukisoma kutoka kitabu kinaitwa
Sawa.
Fundamental Christian Education, page 43, paragraph 2.
Sema pia kwa ufupi ndio watu waandike.
FE
FE
403 paragraph 2. No, ningesoma.
Nasema this is life eternal, that they might know the only true God and Jesus Christ whom thou hast sent.
Kwa hivyo hapa tunaona dada White ananukuu kutoka kitabu cha John 17 verse 3.
Yohana.
Alafu anasema these words are an eye opener to all who will see.
Kwa hivyo haya maneno ambayo yameongewa hapa yatatufungua macho, kwa sababu tumekuwa vipofu kwa siku nyingi, ili tuweze kuona utukufu wa Mungu na tuweze kupata huo uzima.
nyingi
Kwa hivyo pia tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo kwamba lazima tumjue Mungu wa pekee wa kweli, na huyu Mungu wa pekee wa kweli ako na nafsi moja. Wakati tunasoma kutoka kitabu cha Isaya, Isaya 45 verse 15. Isaya 45 verse 15.
Isaya
45 verse 15.
45. Samahani. 45 verse 15 inasema hivi. Inasema hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi.
Rudia.
Inasema verily thou art a God that hidest thyself, O God of Israel.
Rudia kwa Kiswahili.
Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako.
Nafsi yako. Kwa hivyo hapo imesema kwamba Mungu ako na nafsi si nafsi zake, kumaanisha kwamba huyu Mungu ni ako na nafsi moja, hakuna mwingine zaidi ya yeye.
yake, nafsi moja, Yeye.
Zaidi ya yeye. Tukitaka kupata thibitisho zaidi, tutaweza kurejelea pia katika hiyo Isaya 44 verse 6 inasemaje?
Isaya 44 Inasema Bwana mfalme wa Israeli,
Verse 6. Bwana mfalme wa Israeli,
mkombozi wako Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza, na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, Zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Mungu.
Hivyo ni kumaanisha kwamba yeye ni mmoja na zaidi yake hakuna mwingine.
Kuna mwingine.
So tukipata mwingine ni kumaanisha kwamba huyo tutapata mwingine.